Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, karibuni leo katika misa ya siku hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tuweze kukutana, tuweze kusherekea hii misa takatifu. Kama tujuavyo, tuko katika Dominika ya 4 ya Maajilio, ambapo ni wakati ambao kanisa, wakati wa Maajilio ni wakati ambapo kanisa imetupatia hii fursa ya kujitayarisha ili Yesu aweze kuzaliwa katika roho zetu, katika maisha yetu. Na ndio sababu kama vile tumesikia katika wimbo wa kuingia, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wakati wa Maajilio ni wakati wa kutengeneza njia ya Bwana, ni wakati wa kunyoosha mapito yake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumebakisha tu siku mbili ili Yesu aweze kuzaliwa katika maisha yetu, ili atushushie Roho wake Mtakatifu aweze kuwa nasi, aweze kututayarisha ili tuweze kumpokea Yesu ambaye tena anataka kuzaliwa katika mioyo yetu. Katika misa hii takatifu ya siku hii ya leo, tujiombee sisi wenyewe ili tuweze kusikia huu mwito wa Yesu wa kugeuza maisha yetu, ile kwa Kiingereza tunasema conversion, kuweze kubadili maisha yetu, kuweza kumpokea Yesu. Na pia tuwaombee wale ndugu na dada zetu ambao wametuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu, ndugu na dada zetu ambao ni wagonjwa, wengine wako na shida tofauti tofauti, wako na changamoto tofauti tofauti, na wametuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu. Tuziweke hizo nia zetu, sala zetu katika hii altari yake Mwenyezi Mungu. Wakristo wapenzi, tujute dhambi zetu ili tupate kustahimilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojaliwa kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Kwako wewe atatokea yule atakayetawala juu ya Israeli. Somo katika kitabu cha nabii Mika. Bwana hasema hivi: lakini wewe, e Bethlehemu wa Efratha, uliye mdogo kati ya koo za Yuda, kwako wewe atatokea kwa ajili yangu yule atakayetawala juu ya Israeli, Asili yake ni tangu zamani, tangu siku za kale na kale. Ndiyo maana Bwana atawatoa ninyi kwa maadui, mpaka yule mama mwenye kuzaa awe amezaa. Ndugu zake waliobaki salama watawarudia wana wa Israeli. Hapo yeye atasimama imara, atachunga kundi lake kwa nguvu ya Bwana na kwa utukufu wa jina la Bwana Mungu wake. Nao watarudi salama, maana atakuwa mkubwa hata mipaka ya dunia. Yeye atakuwa amani. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio. E Mungu, utuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mungu, utuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mchungaji wa Israeli, usikilize unayekaa juu ya makerubi, ujionyeshe, uamshe nguvu zako juu, uje utusaidie, tuwe salama. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mungu wa majeshi, urudi uiangalie toka mbinguni, uone uje kutazama mzabibu wako, mche uliopandwa kwa mkono wako wa kulia. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. Msaada wako uje juu ya mtu aliye mkono wa kulia, juu ya mwanadamu aliyemtia nguvu kwa ajili yako. Basi hatutakuacha kamwe tena, utuishe nasi tutaliita jina lako. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka. E Mungu, tuangazie uso wako nasi tutaokoka.
Uso wako nasi tutaokoka.
La pili. Somo katika barua kwa Waebrania. Ndugu zangu, Kristu alipoingia duniani alisema, hukutaka sadaka na dhabihu, lakini umenitayarishia mwili. Hukupendezwa na sadaka za kuteketezwa na za kufuatia dhambi. Ndipo niliposema, kama nilivyoandikiwa katika gombo la chuo, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, he Mungu. Kwa maneno hayo anasema, hukukundai sadaka na dhabihu, sadaka za kuchinjwa, hizi kutolewa kadiri ya sheria. Kisha akasema, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Basi ameitagua sadaka ya kwanza ili aiweke sadaka ya pili. Katika kutimiza mapenzi hayo, toleo la mwili wa Yesu Kristu limetutakasa kwa sasa na siku zote. Neno la Bwana. Shangilio. Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena.
Kutoka wapi imenifikia heshima ya kutembelewa na mama wa Bwana wangu? Kutoka wapi imenifikia heshima ya kutembelewa na mama wa Bwana wangu? Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku zile Maria alifunga safari akaenda hima sehemu ya mlimani, hata akafika mji mmojawapo ya Yuda. Akaingia nyumba kwa Zakaria, akamwambia na Elisabeti. Hapo Elisabeti aliposikia maamkio ya Maria, kitoto kichanga kikarukaruka tumboni mwake. Naye Elizabethi akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake akisema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo yako amebarikiwa. Kutoka wapi imenifikia heshima ya kutembelewa na Bwana wa Bwana wangu? Maana sauti ya maamkio yako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kilirukaruka kwa furaha.
Ndani ya tumbo langu. Naye ana heri aliyesadiki ya kwamba ahadi aliyoambiwa na Bwana itaweza kutimia. Injili takatifu ya Bwana.
Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wenu aingie. Sisi sote itengenezeni njia ya Bwana, Bwana apite. Yanyosheni mapito ya Mungu wetu aingie. Wakristo wapenzi, leo tuko katika Jumapili ya 4 ya kipindi cha Maajilio. Tumebakisha takriban siku mbili tu tuweze kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Na ni wakati mwafaka pia kujiuliza kama kwa kweli tumejitayarisha. Hebu uliza yuko karibu na wewe kama amejitayarisha. Amejibu akasema aje? Si ndio amejitayarisha, si ndio? Mungu ni mwema, amejitayarisha, si ndio? Wengine wameshuka nywele zimefika mpaka huku, wengine wamenunua hata mbuzi ili tuweze kusherehekea tarehe 25, si ndio? Wengine wamenunua pia unga ya ngano ili waweze kupika chapati, si ndio? Wengine pia wameenda kutembelea watu nyumbani ili tuweze kujumuika pamoja, si ndio? Hata wakina wazee wamenunua mzinga. Mungu ni mwema. Si wazee peke yao, hata siku hizi hata wamama wanajua kununua nini? Mzinga wa Chrome, mzinga sijui wa Red Label, mzinga wa nini tena? Captain Morgan, mzinga tena gani? Si ndio? Hata wengine wamejitayarisha, wamenunua hata vyombo vya nyumba. Mwingine kwa mfano amenunua fridge, mwingine amenunua television, kwa sababu tukiangalia katika nchi yetu kuna promotion kila pahali, si ndio? Hey, na nasema kuna promotion, buy 3 for the price of 2. Wengine wamenunua hata manguo. Hai, tumejitayarisha vilivyo. Na kwa kweli hiyo ndio swali ya siku hii ya leo. Tumejitayarisha outwardly huko kwa kiinje, ama tumejitayarisha pia kwa mioyo yetu, kwa maisha yetu? Swali la leo ni hilo, na ndio sababu kama vile tumeimba itengenezeni njia ya Bwana, ni kwa sababu Bwana anakuja. Yanyosheni mapito yake. Pahali kuna milima inatupasa tunyooshe, milima ya chuki, milima ya fitina, milima ya uhasama, ya milima ya kutosamehana. Tunaombwa tuyashushe hiyo yote.
Itengenezeni njia ya Bwana. Sina chapati peke yake, sina nguo peke yake, sina nywele peke yake. Hata mimi nilienda nikanyolewa nisherekee Christmas, si ndio? Si hiyo peke yake, ni kujiuliza kama kwa moyo wako umejitayarisha. Na huko kujitayarisha ni kubadilisha maisha yetu, ni kufanya kitubio. Na tunajua mafadha wetu, Father Dunarera, Father Simon na Father Paul Muchui na wale wengine, Father Chris, wameandaa huu wakati wa maajilio na hata siku hizi, ili tuweze kujitayarisha kiroho kupitia sakramenti ya kitubio. Wewe na mimi tumeenda kitubio. Wewe na mimi tumenyoosha njia zake Mwenyezi Mungu ili aweze kuzaliwa, kwa sababu tunaweza kuwa tumevaa nguo mzuri, tunaweza kuwa tumenyolewa vizuri, tunaweza kuwa hata kuna TV mzuri, tunaweza kuwa hata tuko na sofa set mzuri, tunaweza kuwa hata tumenunua shamba, lakini Yesu hatazaliwa hapo. Tujiulize Wakristo wapenzi, na ndio sababu inatupasa leo tujiulize, kwa kweli mimi nimejitayarisha ili Yesu aweze kuzaliwa katika maisha yangu. Ningependa tuchukue mfano, kwa sababu mimi napenda kuuliza watu maswali. Swali la kwanza, kwa siku unaoga mara ngapi? Haya, Mungu ni mwema. Kwa siku unaoga mara ngapi? Wengine mara moja, si ndio? Wengine mara mbili, si ndio? Wengine mara tatu, si ndio? Na kwa nini tunaoga? Haya, kwa nini tunaoga? Tutoe nini? Ili tutoe uchafu, very good. Na hata wakati mwingine ili tuweze kujisikia fresh, si ndio? Unajua hapa Isiolo kuna joto. Kwa hivyo ni lazima usipooga, ukioga unajisikia fresh. Ushai kuona mtu ambaye amekaa siku moja bila kuoga, juma moja bila kuoga, mwezi moja bila kuoga? Ushai kumuona? Anakuanga ananukia aje? Anakuanga ananukia aje? Ananuka ama ananukia? Mungu ni mwema. Ehe, ananuka ama ananukia? Ananuka. Hata akiweka marashi aina gani, ataendelea kufanya nini? Ataendelea na kunuka. Hata akivaa nguo ya aina gani inameremeta, anafanya nini? Ananuka. Hebu jiulize wewe, unanuka ama unanukia? Kwa sababu kama kwa mfano umekaa mwezi moja, juma moja, miaka tatu bila kuoga, kuoga kupitia sakramenti ya kitubio, utakuwa unanukia aje? Nimechukua mfano ili tuweze kujua maana ya sakramenti ya kitubio. Tusipokaribia, tusipojongea sakramenti ya kitubio, tutanuka. Tutakuwa na chawa, tutakuwa na kunguni, si ndio? Kwa sababu ya uchafu. Na ni hivyo tu hata katika maisha yetu ya Kikristu, maisha yetu ya imani, tutakuwa tunanukia, naye mwovu shetani ataendelea kutunyanyasa. Kwa hivyo sakramenti ya kitubio wakati huu wa majilio ni wakati wa kumkaribia Yesu ili aweze kukuosha, ili uweze kumeremeta, ili kwanza uvae nguo ya ndani, that is the spiritual life, alafu baadaye uweze pia kuvaa nguo ambayo umenunua.
ili uweze kumeremeta kwa kweli. Kwa hivyo wakati wa maajilio ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kumwomba msamaha kwa yale mambo yote ambayo tumemkosea. Na tunayo baraka kupitia mapadri wetu ambao wako hapa, tuweze kujongea sakramenti ya kitubio. Na ndiyo sababu tumesema tukianza misa ya siku ya leo tumebakisha siku mbili, kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo kama hujakaribia sakramenti ya kitubio, watafute mafadha, tutafute sisi kama maaskofu, ili uweze kunukia, tuache kunuka vile tunasema kwa in our spiritual life, katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya utume. Tukiangalia katika masomo yetu ya siku ya leo, Wakristo wapenzi, leo tunapatiwa mfano mwafaka sana wa Bikira Maria, ambaye yeye pia kama sisi alijitayarisha akaweza kumpokea Yesu katika maisha yake. Na ndio sababu tumesikia katika Injili takatifu, kwanza kabisa katika somo la pili tunaweza sema ambalo lilitoka katika kitabu cha barua ya Mtume Paulo kwa Waebrania, akisema, tazama nimekuja kufanya mapenzi yako, e Mungu. Yesu yeye mwenyewe aliyafahamu haya mambo. Bikira Maria akafanya pia vivyo hivyo, akasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Wakati malaika alikuja kumtembelea akamwambia utakuwa mama wa Mungu, akasema mimi ni mjakazi wa Bwana. Mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Bikira Maria akijitoa mhanga akisema nimekuja kufanya mapenzi yake Mungu. Wewe na mimi pia tunaombwa tuweze kuja kuyafanya mapenzi yake Mungu. Na kufanya mapenzi yake Mungu ni kupatia Mungu wakati, kumtengenezea nyumba katika maisha yetu, katika roho zetu, ili aweze kuzaliwa. Tuangalie vile Bikira Maria alifanya. Kitu cha kwanza ni mambo matatu. Kitu cha kwanza, Bikira Maria alipopaswa habari ya kuwa atakuwa mama wa Mungu, alifanya nini? Tunasikia hivi: siku zile Maria alifunga safari akaenda hima. Ni kusema nini? Bikira Maria alitoka upesi akaenda hima kumtembelea Elisabeti. Wakati wa Krismasi, wa Kristo wapenzi, ni wakati wa kutoka hima kwenda kumtembelea Elisabeti. Elisabeti wako ni nani? Bikira Maria hakujifikiria yeye mwenyewe akasema, now I am the first lady, akae huko kwa ufalme wa Mungu. Si ndio? Angesema hivyo, mimi ni mama wa Mungu, wacha nikae raha mstarehe, watu watakuja kunitembelea. Hapana, alifunga safari akatoka akaenda hima, akatoka upesi akaenda kumtembelea nani? Elisabeti. Na kwa nini alienda kumtembelea Elisabeti? Kwa sababu Elisabeti alikuwa mjamzito na pia alikuwa miaka yake ilikuwa imeendelea, alikuwa mzee, na kwa hivyo alikuwa anahitaji. Kwa hivyo Bikira Maria leo anatusomesha kitu cha maana sana.
Tusijifikirie sisi, tuwafikirie wale wengine. Na wakati wa Krismasi ni wa kuwafikiria wale wengine, wale wanyonge, wale ambao ni maskini, wale ambao wanahitaji. Na ni kuwafikiria na kutoka upesi kuenda hima kuwatembelea. Lakini tukiangalia katika maisha yetu, mara nyingi sisi tunajifikiria. We always think about ourselves. We always think about our happiness. Tunajifikiria, mimi I want to be successful. I want, I want each and every time. Tunajifikiria. Tutakuwa kama huyu mtoto mdogo. Si kama mshaona watoto wadogo ambao kuna mwaka moja ama miaka miwili vile wanafanya wakati huo ambapo kunaendelea na mvua. Wanaona butterfly, alafu wanafanya nini? Wanaanza kufanya nini? Kuikimbiza, si ndio? Hiyo butterfly inaruka, inaenda from one flower to another. Ikifika anaenda kama iko karibu kuishika, inatoka tena inakimbia. Haya, anaenda kujaribu kuishika, inatoka tena, mpaka kamtoto kanafanya nini? Kanachoka. Na kakichoka kanaenda kukaa chini. Na kakikaa chini, hiyo butterfly inafanya nini? Inakuja inakaa kwa kichwa chake. And that is sometimes what happens with us. We are always running towards happiness. Tunataka kuwa watu wa furaha, lakini hiyo furaha tunaikimbiza, tunaikimbiza, lakini hatuipati. So, ili tuweze kupata furaha, kwanza kabisa ni tuwafurahishe wale wengine, na tukimaliza kuwafurahisha wale wengine, hiyo furaha itatujia. Let us not look for our happiness. First of all, let us look for the happiness of the other people. And when you look for the happiness of the other people, that happiness is going to come to you, my dear brothers and sisters. Especially wakati huu wa Christmas. Usijifikirie. Na Bikira Maria anatusomesha hiyo. Jambo la pili, tumesikia pia Bikira Maria ambaye alikuwa amejitolea mhanga. Alifanya nini? Hakuenda kumtembelea Elisabeti na mikono. Haya, Mungu ni mwema. Hakuenda kumtembelea Elisabeti na mikono. Hakuenda kumtembelea Elisabeti na mikono mitupu. Alibeba nini? Pesa mingi, unga ngano, shopping. Hiyo ni ukweli, pia alikuwa amebeba hiyo. Lakini on top of that, alikuwa amebeba Yesu ndani ya tumbo lake. Na ndio sababu alipofika Elisabeti, wacha nirudie yale Elisabeti alisema. Aya, hapo Elisabeti aliposikia maamkio ya Maria, kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake. Naye Elisabeti akajawa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti akisema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kutoka wapi imenifikia heshima ya kutembelewa na mama wa Bwana wangu? Bikira Maria alimletea Elisabeti ile zawadi kubwa sana. Alimletea Yesu. Hata kitoto ambacho ni Yohana Mbatizaji akafurahi ndani ya tumbo lake. Wakati huu wa Krismasi, wa Kristo wapenzi, ni Elisabeti mgani ambaye utaenda kumtembelea ili aweze kusema maneno haya? Aseme, aya, kwa kweli Mungu amenitembelea. Aweze kusema hivi. Wacha nirudie hii maneno. Maana sauti ya mamkio yako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa furaha ndani ya tumbo langu. Naye Ana heri aliyesadiki ya kwamba ahadi aliyoambiwa na Bwana itatimia. Bikira Maria ama Elisabeti, she was very happy. I said, who am I that the mother of the Lord should come and visit me? Hebu jiulize, ni Elisabeti mgani ambaye atasema the same same words? Aseme, how blessed am I that God through you has come to visit me. Especially wakati huu ambao watu wako na changamoto tofauti tofauti. Watu wengine ni wagonjwa, wengine wamefiwa, wengine wako na changamoto, wengine hata wako karibu kuingia katika depression kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza wasikiliza. Na utakuwa unaimba tu we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry, alafu ndugu yako hapo yuko peke yake, ana mtu wa kumtembelea, na yuko hapo ukiimba na familia yako. Kwa hivyo Bikira Maria leo pia anatusomesha tuweze katika hizi siku mbili tuweze kufungua macho yetu, masikio yetu, roho yetu, tuweze kumwona ni nani Elisabeti ambaye napaswa kumletea Yesu. Nibebe Yesu ndani ya roho yangu, ndani ya tumbo yangu, nimpelekee. Si kwa sababu mimi ni tajiri, si kwa sababu Mungu amenibariki, kwa sababu hata ile kidogo ambayo Mungu amekupatia si pesa peke yake, lakini tuweze kuleta furaha hata kwa ndugu na dada zetu. Na jambo la mwisho, ile Bikira Maria anatufundisha. Tunasikia Bikira Maria alikaa muda mgapi kwa Elisabeti? Mungu ni mwema na kila wakati. Aha. Maria alikaa kwa Elisabeti muda mgani? Siku ngapi? Alikaa miezi mitatu. Hiyo miezi mitatu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamsaidia katika majukumu ya kila siku. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba Mungu kila wakati anaambatana na sisi, anakaa na sisi. Wakati huu wa Krismasi ambapo tunasema Mungu ni Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi, ni kusema ya kwamba kila wakati Mungu yu pamoja nawe katika mashaka yako, katika shida zako, katika changamoto zako, katika magonjwa yako, Mungu anakaa na wewe, hawezi kuacha. Saa zingine tunafikiria Mungu amenisahau, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Saa zingine tunafikiria hiyo. Hapana, Mungu hawezi kuacha, kwa sababu akikuacha hawezi hata ishi. Bikira Maria anatufundisha hayo ya kwamba Mungu kila wakati yu pamoja nasi. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, tumuombe Mwenyezi Mungu katika misa yetu ya siku ya leo, tukichukua huo mfano wa Bikira Maria, kwanza kabisa tuweze kutoka upesi, tuweze kwenda hima kumtambua na kuenda kumtembelea huyo Elisabeti wetu. Tusingojee, tutoke mara moja. Pili, tuweze kubeba zawadi. Zawadi ile kubwa sana ni kubeba zawadi ya Yesu, kuwapelekea hao ndugu na dada zetu. Na tatu, pia tujue ya kwamba kila wakati Mungu yu pamoja nasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kristo wapenzi, sasa tusimame sisi wote tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala za waumini. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa yale yote ambayo tujalia. Tunakushukuru kwa kutupatia hii fursa ya wakati majilio ambayo tunaendelea na kutayarisha mioyo yetu, maisha yetu, ili Kristo aweze kuzaliwa. Tunakuomba ili uweze kutushia Roho Mtakatifu, ili Yesu aweze kupata pahali ambapo pametengenezwa na aweze kuzaliwa. E Bwana, tunakuomba. Pia tunakuomba Mama Bikira Maria ambaye ndiye nguzo, ambaye ndiye mfano bora, ambaye masomo ya siku ya leo anatuelezea, ili aweze kutuombea na aweze kutuonyesha huu mfano mwema, aweze kuambatana nasi ili pia hata sisi tuweze kuisha vema, tuweze kuisha vema ili tuweze kumkaribisha Yesu ambaye angependa kuzaliwa katika maisha yetu na katika maisha ya ndugu na dada zetu. E Bwana, tunakuomba.
Bwana, tunakuomba utusikie. Tuombe kanisa. Mungu Baba Mwenyezi, tuwaje mbele zako kwa unyenyekevu kuliombea kanisa, tukiombea viongozi wote. Mungu Baba Mwenyezi, wanafanya kazi yako, waongoze katika hali zote za roho na za mwili, wabariki Mungu Baba, ili wanapoeneza injili yako wasifadhaishwe na jambo lolote, changamoto wanaweza kuwa wanapitia. Mungu Baba Mwenyezi, waongeze imani waweze kuhubiria wanapohubiria watu wako habari njema ya ufalme wa mbinguni, tukianzia na Mtakatifu Pope Francis, makardinali, mabisho, mapadre, watawa wa kiume na wa kike, walei wote, Mungu Baba Mwenyezi, na Wakristo wote ambaye umechagua kufanya kazi yako, ili neno lako Mungu Baba liweze kuzaa matunda mema kwa watu wako wanaolihubiri. Mungu, tuwajua bila wewe hawezi, na ndio maana tuwaombea, uwaongoze, uwashike mkono. Mungu Baba Mwenyezi, tunapojua kwamba uliwapaka mafuta waweze kuhubiri injili yako pahali popote duniani. Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee wagonjwa na wenye mahitaji. Mungu Baba Mwenyezi, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa wema wako, tukikushukuru hata kwa afya zetu. Tunajua Baba kuna wagonjwa wenye katika hii kanisa, katika familia zetu, maeneo ya tunaishi. Tunaomba Baba ukawaponye. Tunajua magonjwa ni mengi na kila mtu anajua ugonjwa yake. Baba, tunakuomba uweze kutuondolea hayo magonjwa, hata wale wanatumia madawa, wale wako hospitalini, wako nyumbani, madaktari wanawatibu Baba, kawape hekima, uvumilivu na waweze kuwahudumia vyema. Mahitaji yetu pia Baba twaleta mbele ya uso wako, katutimizie yote yale tunakuomba Baba, kama familia, kama kanisa, kama nchi na dunia mzima. Tuombe.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee amani. Ee Mungu Mwenyezi, Mungu wa vyote, wewe ndiye baba yetu. Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba amani nchi yetu Kenya, tunakuomba amani kwa sisi majirani, tunakuomba amani kwa kanisa yetu, hasa Isiolo, tunakuomba amani kwa majirani zetu, tunakuomba amani kwa ndugu zetu, tunakuomba amani kwa kanisa letu. Na sasa Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba jaza na Roho Mtakatifu ili Mungu Mwenyezi, mfalme wa amani anapozaliwa azaliwe ndani ya mioyo yetu. Ee Bwana, tunakuomba usikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya mito. Holy God, we thank you for creating us in your own holy image and likeness.
We thank you for bestowing upon our lives different vocations. God, we ask you that you may grant us a special grace to live our vocations, to live our lives according to the vocation you have called to us. We also pray for the young ones who are still discerning their life, their vocations, that they may make the right choice. Bwana, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Sasa kwa sababu ya serikali yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tumekuja mbele yako kwa sababu ya serikali yetu. Serikali tukiweka president yetu Daktari Samuel Ruto, tunaweka mdogo yake Profesa Kindiki na wale wote ambao wanafanya kazi katika serikali kuu ambaye wako kwa nyadhifa mbalimbali. Mungu Mwenyezi, tunakuomba wanapoendelea kufanya kazi kuhudumia watu wako, Roho wako Mtakatifu akaweze kuongoza, wajibike na njia ambayo inafaa. Tunaomba wewe Mwenyezi, kwa sababu wewe ulituchagulia hao viongozi, Roho wako Mtakatifu akawaongoze wafanye kazi kadri na mapenzi yako. Pia tukuomba kwa sababu ya serikali za kaunti, tukiweka 47 kaunti zote mbele ya uso wako, tukijua so wakati huu wa kusherehekea kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo, tunajua watu wasafiri mbali mbali mbali, watu watesekea na njia tofauti tofauti. Tunaomba wewe Mwenyezi Mungu ukaweze kuongoza kwa wetu wale ambao tumechagua wakaweze kuwajibika kazi yao, hasa upande wa security. Kwa njia ya kipekee kaunti ya Isiolo tunaweka gavana yetu mkononi mwako, mroho wako wake na wale wengine wote administrators ambao wamepewa kazi kuhudumia watu wako. Tunajua kutoka zamani wewe mwenyewe ndio kiongozi namba 1. Kwa njia ya kipekee tunaomba Roho wako Mtakatifu akatembee kwa kila mmoja, watu wasekee na njia ambayo inafaa, watu wanafanya kazi kikuogopa wewe mwenyewe. Na tuombe.
Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee familia. Mungu Baba Mwenyezi, Bikira Maria alikwenda kumtembelea Elisabeti, na hapo Elisabeti akasikia kitoto kikilia tumboni mwake. Baba, kwa familia zote tumeziita, utupa watoto, kuwabariki hawa watoto ili waweze kuhubiri injili yako vyema, na sisi tukiwa mfano Maria tuweze kutembelea majirani wetu kuwajulia hali zao. Na tuombe.
Ee Bwana, tunakuomba utusikie. Sala ambazo tumezitaja hata zingine ambazo tuko nazo mioyoni mwetu tuziweke mikononi mwake mwetu Bikira Maria, kisali tukisema: Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Ee Mungu wa milele, unawaokoa watu wote na unataka asipotee hata mmoja. Usikilize sala za watu wako na utujalie ili mwendo wa dunia uongozwe kadiri ya mpango wako wa amani kwetu, na kanisa lako lifurahie moyo wa uchaji tulivu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Dada, ili sadaka yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi, pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu. E Bwana, Roho yule ambaye kwa uwezo wake mwenye heri alipata mimba, avitakase vipaji tulivyoviweka juu ya altare yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana nanyi. Naona amechoka. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kutuletea wokovu. Tukushukuru daima popote Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye ambaye alitabiriwa na maguzi ya manabii wote. Mama Bikira akamchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji akashangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, tukute tukikesha katika sala na tukishangilia kwa nyimbo msifu. Sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miti na majeshi yote ya malaika mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, kila kiumbe kilicho mwanao kinakusifu kwa haki. Maana kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa utendaji wa Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukosa kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, letu tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa, alikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakao kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe na akishukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili na kutoa shukrani sadaka hii iliyo hai takatifu, tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ataka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye afanye kuwa kosa milele na milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kuanza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na wenye heri watakatifu wote na watukufu wote, waona ya kupata daima msaada maombezi zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliyekufa na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upendo kuimarisha kanisa, imani na mapendo hapa ndani, pamoja na Papa Mtakatifu Francisco na Askofu Petro, pamoja na maaskofu wote na walio wote na watu wote wanaokuwa tifu lako. Usike kwa msaada jamaa iliyo hapa mbele yako, e Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako, wafanye kwako wanao wote wanaotawanyika kote duniani, wapokee wema katika ufalme wako, ndugu zetu na wako ya dunia wakiwa wamekupendeza, na tumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe na utukufu wako kwa ajili ya Kristo Bwana wetu, kwa njia yake unajalia mbingu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Amina. Na sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kulifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema kwa sauti moja: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Tupe mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu.
Ee Bwana, nakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, tuwe kwa msaada wa huruma yako, tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazama tumaini lenye heri na utukufu wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na siku hii ya leo, amani na achia, amani nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ili kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi, na kama familia moja tutakiane amani. Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.